Habarini za wakati huu. Sasa kwenye video hii nitaenda kukuonyesha jinsi gani unaweza ukadownload picha au video kutoka Instagram. Unakuta mtu anahitaji, amepita Instagram, kuna picha fulani ameipenda, au kuna video fulani ameipenda. Sasa je, ataifanyaje ile video ili ingie kwenye simu yake akaweze kuposti, ashare kwa marafiki zake na kutumia kwa matumizi mengine sehemu nyingine mbalimbali. Sasa wengi huwa wanashindwa jinsi gani, kwa sababu mtu akiangalia posti haoni hata sehemu kwamba pengine download ya download ile posti. Kwa hiyo kitu cha kufanya ili uweze kudownload picha au video kutoka kwenye mtandao wa Instagram, kitu cha kwanza ni kudownload application. Utadownload application moja inaitwa InstaSaver au Insta Downloader na kadhalika. Utaingia kwenye mtandao wa Play Store, na ukishaingia kwenye hapa Play Store au App Store uta search pale. Kwa hiyo utaandika Instagram Downloader na zitakuja Instagram za style mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kaamua utumie EP. Hapa zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Utaamua wewe udownload EP. Sawa? Kwa mfano mimi nimedownload hii hapa inaitwa IG Downloader, ina icon ya sei kama hii hapa. Ndio ninayotumia. Kwa hiyo labda nikakuonyesha kwenye picha jinsi gani unaweza kudownload picha. Sasa hapa ndo nimefungua account yangu. Labda ni download picha ya miradi hayo iliyoandika BASATA ikimiliki kufungia wasanii. Nitabonyeza pale juu penye nukta tatu. Baada hapo nitabonyeza kwenye hii icon ya kushare. Lakini baada hapo kule chini kabisa nitabonyeza sehemu palipoandikwa copy link au share. Ngoja nikuonyeshe option zote. Kwanza kwenye option ya copy link. Nita copy link, copied, nitakuja kufungua ile application yangu ya nini? Application ya IG Downloader. Nitakuja nitapaste hapa. Kwanza mara nyingi huwa ina detect ina paste yenyewe automatically. Lakini ukikuta imeshindwa kudetect, basi utakuja utapaste hapo link yako hapo kwenye kibox cha juu. Baada hapo unabonyeza ile icon ya download pale chini. Inakuwa ipo tayari. Ukihitaji kuona hiyo post ambayo umedownload, bonyeza pale juu kwenye icon ya download pale. Unaona picha hapa inaonekana BASATA ikimiliki kufungia wasanii. Ipo hivyo. Hata ukitaka kudownload carousel, nikisema carousel ni zile picha za Instagram ambazo zinakuwa zimepostiwa, zinakuwa zina slide nyingi nyingi zile. Na zenyewe unafanya hivyo hivyo, na ukienda kule zitajidownload picha zote, picha moja baada ya nyingine. Sasa nikakuonyesha namna pili, na hii namna pili natolea mfano kwenye video. Labda ni download video hii hapa. Kama kawaida utakuja pale penye icon ya kushare. Na baada hapo utakuja pale chini palipoandikwa share. Unaweza kaja kwenye copy link sawa, unaenda kupaste kule, lakini kwenye option hii nilitumia kwenye kushare. Utashare hapo na moja kwa moja utakuja kuitafuta application yako ya IG Downloader hii hapa. Na baada ya hapo link itakuwa ishajikopi yenyewe automatically, maana isha detect kwamba nini umekopi kule kwenye Instagram, na video itaanza kujidownload. Ukikuta haijaanza kudownload, utabonyeza kwenye icon ya download hapo na video inakuwepo tayari. Kwa hiyo video ipo tayari, unaweza kuplay hapa hapa au ukaja pale juu na ukiingia kwenye mafaili yako kule ya kawaida, unaona hii hapa video tayari. Kwa hiyo hiyo ndio namna ya kudownload picha na video kutoka kwenye mtandao wa Instagram. Na mimi nimepata kitu kwa wewe ambaye ulikuwa ufahamu, basi hakikisha umelike video hii, lakini kushare kwa marafiki zako, lakini pia usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili wewe mtu wa kwanza kabisa kupata video zangu mpya nitakazokuwa na post kwenye channel hii. Asante.